Wanafunzi 41,000 ndio walikuwa wamefuzu kuingia vyuo vikuu, lakini hawaku apply kuingia vyuo vikuu. Mimi hata ningeomba hiyo namba iongezeke. Kwa nini? Kwa sababu Adrine, utakuja kukuta ya kwamba na hii naongea out of experience. Mimi nishaikuwa waziri katika county government, jimbo la Nyandarua. Na ni mimi nilikuwa nimesimamia vyuo vya ufundi, that is polytechnics. Na ninakwambia Adrine, watu wanakuja wamehitimu wakiwa na shahada za degree na wengine wamehitimu wakiwa na certificate za vyuo vya ufundi za polytechnic. Na unakuta ya kwamba katika karne yenye tuko saa hii utakuta ya kwamba kuna wanafunzi wengi sana wako na degree, lakini ile tajriba inatakikana ni mtu mwenye ako na experience ama course ya vyuo vya kiufundi. Na nitakupea mfano. Siku moja nikiwa katika waziri katika serikali ya county, ofisi ya mwajiri wangu governor ilipotea stima, na nilikuwa na maengineer, nilikuwa na electrical engineer, civil engineer, structural engineer, wote waite majina yote. Na wakati stima ilipotea, ofisi ya gavana mwenyewe ikawa iko katika giza, na hiyo ni ofisi kuu kwa sababu ni ofisi yenye inasimamia kaunti mzima. Au mainjinia wote wenye walikuwa na degree, hakuna mtu angerekebisha ajue shida iko wapi. Yule mwanafunzi mmoja tuliita katika polytechnic yetu inaitwa Ol Kalou Polytechnic, ndiye alikuja akafungua generator na akajua shida iko wapi, akaconnect na governor akawa na stima kwa muda wa less than dakika 10. Na hao mainjinia wote wenye wako na degree hakuna mwenye wangeweza, kwa sababu wao wamesoma. Degree sio mbaya, lakini wao wamesoma kuwa leaders, kuwa policies, lakini wenye wanafanya kazi ya moja kwa moja ni wale wamehitimu katika vyuo vya ufundi. Kwa hivyo kenye ningeuliza hata serikali ya Kenya na mchakato tunaendelea kuongea, kwa sababu katika hii jumuiya tumekuja pamoja, tunaita federation, washikadau wote katika sekta ya elimu. Pia tumeleta washikadau, chairman wa TVETs in Kenya anaitwa Bwana Mwangi, ni chairman wa ni principal wa Nyeri National Polytechnic.
Nyeri Polytechnic.
Kwa hivyo tunataka tukuje pamoja tujiulize kwa nini tuongeze degree, tuanze kuweka degree mingi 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 katika market na hawa watoto wetu wakihitimu wanakaa bila kazi. Kwa nini tusiwapee life skills yenye mtoto hata akihitimu na hiyo ufundi katika vyuo vya ufundi anaweza jifanyia kazi, anaweza kuja hapa, hii mashini yako imeharibika Adrine, utaita huyo kijana aifix dakika kidogo uendelee. Unataka kuchange design ya hii room, atakuja aweke painting, afanye nini, hii mataa ipange hivi na hivi. Hiyo ndio experience, na atakuwa anapata ajira ya kila siku. Kwa hivyo ile ukosaji wa uajiri wenye uko Kenya ni kwa sababu tuliweka wanafunzi wengi sana katika degree, tukasahau degree. Kunasemekana ya kwamba kiongozi mmoja akiwa na degree anahitaji kama mafundi, engineer mmoja akiwa na degree anahitaji mafundi wengine kama sita ama saba wenye hawana, wako na diploma na certificate ndio amsaidie. Kwa hivyo sisi wote tukiwa na degree tutaanza kutafuta white collar job zenye hazipatikani, na unemployment katika nchi yetu ya Kenya itaendelea kuwa inapanda kila wakati. Kwa hivyo naomba sana na sana hata hao mwaka huu wamekuwa 41,000. Ningetaka hata next year iwe 50% waende degree, 50% wapeleke vyuo vya ufundi, tuzitengeneze vizuri, sababu hata development ya nchi, maendeleo na technology haitakuwa katika university na degree, itakuwa katika zile vyuo vya ufundi.
Naam, asante sana Bwana Wangenye. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na mabadiliko haya ambayo tuna